Kwa hiyo tuna huo uhakika kwamba Yesu yupo na jibu lipo. Haleluya. Tunamshukuru Mungu, ni Ijumaa nyingine nzuri sana ambapo tunakwenda kutangaza majibu. Haleluya. Tunakwenda kuendelea kukiri habari njema na kukataa habari mbaya. Haleluya. Na leo habari njema ya leo inakwambia Yesu ni jibu. Mwambie mwenzako Yesu ni jibu. Mwambie Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Jibu la uhakika. Jibu la uhakika. Kama una uhakika kwamba Yesu ni jibu la uhakika, unajibu nawe kwa uhakika. Haleluya. Sema Yesu ni jibu. Jibu la uhakika. Jibu la kweli. Jibu sahihi. Jibu la pekee. Haleluya. Unaamini kwamba Yesu ni jibu kwenye maisha yako? Unaamini kwamba Yesu ni jibu kwenye maisha yako? Haleluya. Basi leo niko tena mahali hapa, tunashukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya habari hii njema ambayo ametutuma kuja kuileta kwako kwamba Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Sijui uko na maswali gani kwenye maisha yako. Haleluya. Sijui uko na maswali gani kwenye maisha yako. Hapo ulipo sijui una maswali gani ambayo yanakutatiza. Lakini nimekuja kukwambia kwamba jibu lipo. Haleluya. Jibu lipo. Haleluya. Hayo maswali yenyewe mengi ni habari mbaya, ni maswali ambayo yamejaa habari mbaya ndani yake, ambayo uko nayo kwenye maisha yako, kwenye maisha ya familia yako, kwenye kazi zako na biashara zako. Nimekuja kukwambia kwamba jibu lipo. Jibu la hayo maswali lipo. Haleluya. Jibu la hayo maswali lipo. Sema haleluya kubwa. Usipate shida. Mwambie mwenzako usipate shida. Usipate shida. Jibu lipo. Jibu ni Yesu. Jibu ni Yesu. Mwambie jua hivyo, amini hivyo, upende hivyo, kwa sababu huo ndio ukweli wenyewe. Yesu ni jibu. Yesu ni jibu la hayo maswali yako. Haleluya. Haleluya. Mwambie mtafute Yesu kwa bidii, aliye jibu la maswali yako. Haleluya. Kwa hiyo leo tunakwenda kusimama hapo kwamba Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Na anakwenda kujibu maswali yetu mengi sana siku ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Anakwenda kujibu maswali yako mengi sana leo katika jina la Yesu. Unajua uwezo wake wa kujibu maswali ni mkubwa sana. Ni dakika moja tu anajibu maswali yako hata kama unayo 1000. Amen. Na yote yanapata majibu na unaondoka ukiwa na furaha na kicheko katika moyo wako. Haleluya. Sema Yesu ni jibu. Sema Yesu ni jibu. Jamani jibu lipo. Jamani jibu lipo. Ninakwambia lipo. Nimeona maishani. Jamani, jamani jibu lipo. Usipate shida jamani,
Jibu lipo,
wala usinungunike.
Ninakwambia lipo, nimeona maishani.
Jamani, jamani jibu lipo. Ni kweli jibu lipo. Ninakwambia lipo. Nimeona maishani. Jamani Yesu yupo. Jamani Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona kazi zake. Jamani,
jamani Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona maishani.
Jamani Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona kazi zake. Jamani,
jamani Yesu yupo.
Mungu alifundisha mchungaji anaupenda kweli.
Yesu yupo,
Ninamtangaza yupo.
ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake.
Na sasa hivi ninaimba kwa raha kwa sababu nimeona kazi zake.
Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kama umeziona kazi zake, mpigie makofi mengi na vigelegele. Unajua ulikotoka mpaka hapo ulikofika. Unajua amekupigania kwa namna tofauti tofauti nyingi. Unajua ulipokuwa na ule ugonjwa ambao ulikuwa hujui utaishaje alivyokuponya. Unajua ulipokuwa na ile changamoto jinsi alivyoimaliza. Unajua ile biashara yako alivyoitatua. Unajua kwenye ndoa yako anafanya nini. Unajua kwenye watoto wako anafanya nini. Unajua, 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 unajua. Umeziona kazi zake. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako jamani Yesu yupo. Mwambie jamani Yesu yupo. Nimeziona kazi zake. Nimeyaona matendo yake. Haleluya. Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Haleluya. Lakini ili kupata haya majibu ni lazima ufike mahali ambapo utasarenda. Mwambie mwenzako ufike mahali ambapo utasarenda kabisa. Manake ufike mahali useme hapa ni Yesu tu. Hapa ni Yesu tu ndiye anaweza kanitoa hapo. Ukifika hapo jibu umelipata. Haleluya. Ukifika hapo jibu umelipata. Ni kama yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 ambavyo alihangaika. Si unajua hiyo habari ya huyo mama? Mama aliyekuwa anatokwa na damu, tukiangalia kwenye kitabu cha Marko sura ya 5. Aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Miaka mingapi? Miaka 12 anatokwa na damu. Manake huyo amehangaika hospitali, amehangaika kwa waganga wa kienyeji, amekunywa dawa za mitishamba, amefanya kile alichokiweza, lakini hakuna matokeo yoyote. Aliposikia habari za Yesu akaweka akasema, jamani, huyu tu ndiye atakayeweza kumaliza hii shida yangu, maana alikuwa amezisikia kazi zake. Haleluya. Akajua kwamba huyu ndiye jibu la haya matatizo yangu, huyu ndiye jibu la hii shida niliyotembea nayo kwa miaka 12. Sijui umetembea na shida gani kwa muda gani. Haleluya. Sijui wewe umetembea na hiyo shida yako kwa muda gani. Sijui una shida gani ambayo inakusumbua. Lakini huyu mama, tukiangalia kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25, kuanzia hapo mstari wa 25 anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo. Haleluya. Miaka 12 anatokwa na damu, ameteswa, amepitia mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, na huko kote kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Haleluya. Baada ya kuhangaika na kuhangaika na kuhangaika bila majibu, akamsikia Yesu na kazi zake, akajua amepata jibu. Haleluya. Alipomsikia Yesu na kazi zake, akajua amepata jibu, na akajitengenezea imani kwamba nikigusa hapa tu mimi nimepona. Haleluya. Haleluya. Na kweli alipogusa pale ambapo aliamini akigusa anapona, alipona hakupona? Alipona hakupona? Akasema mara, akasema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Una msiba gani ndugu yangu? Una msiba gani ambao unakutesa kwa muda mrefu? Mimi sijui, lakini nilikuja kukwambia kwamba jibu lipo. Jibu lipo. Jibu lipo. Hiyo habari mbaya ambayo imekuwa inatembea kwenye maisha yako, jibu lipo. Huyu mama alitembea na hii habari mbaya kwa muda wa miaka 12. Akahangaika, akauza kila kilicho nacho, lakini aliposikia habari za Yesu Kama ambavyo Yesu tumesema tunamtangaza, tumeziona kazi zake. Wewe umeshaziona kazi zake nyingi. Umeziona kazi zake nyingi kwenye maisha yako. Akasema hapa ndipo kwenye jibu. Na hiyo imani ndiyo ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuwa nayo siku ya leo, kwamba kwa Yesu ndipo palipo na jibu. Haleluya. Na hiyo changamoto ulionayo ambayo uko nayo muda huu, jua jibu lako limefika siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Anasema alivyogusa tu msiba ule ukamtoka, akajua amepona ule msiba. Na mimi nakutangazia kwamba leo Yesu yupo tayari kukuponya na huo msiba unaosumbuka kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Lakini hapa huyu mama aliona ameshahangaika vya kutosha, amehangaika mpaka amefika mwisho, akasarenda. Sema akasarenda. Sema akasarenda. Akaona hapa sina msaada mwingine tena. Sina msaada mwingine tena isipokuwa ni mmoja tu. Huyu Yesu naye sisikia habari zake zikitangazwa huko. Na sisi ndivyo hivyo hivyo. Lazima tusarende kwamba sasa hapa mimi peke yangu siwezi tena. Manake Mungu huwa anatuacha, anasema ngoja atuache kwanza. Utahangaika, utaenda huku, utafanya kile, utafanya kile. Anasubiri ugundue kwamba huko kote msaada unapatikana kwake peke yake. Haleluya. Ndio watu wanasema ni lazima ili kupata haya majibu, ili kupokea kutoka kwa Yesu ambaye ni jibu, ni lazima tufike mahali tusarende kwa Yesu. Tuambie Bwana Yesu, tumejiachilia kwako. Hapa ninaona sina ujanja, sina uwezo wowote isipokuwa ninakuangalia wewe peke yako unaweza kumaliza hili tatizo. Haleluya. Haleluya. Ukifika hapo jibu la lenyewe limefika. Ukifika hapo jibu limefika. Haleluya. Maana anasema sasa huyu amejua nafasi yangu ni ipi kwenye maisha yake. Amejua kwamba ninaweza kufanya nini kwenye maisha. Lakini mara nyingi unakuta tunamwachia, lakini bado tuna sisi tunang'ang'ana kidogo. Unaacha kidogo na huku unang'ang'ana kidogo. Naye anakusubiri tu mpaka useme sasa nimekuachia jumla, fanya wewe. Haleluya. Uko tayari kumwachia Yesu vyote afanye peke yake? Umwambie Yesu, hii mimi nimeshatembea nayo sasa, nimesikia kwamba kama yule mama ambavyo anasema nikigusa tu nimepona. Na mimi leo nasema wewe sijui unajenga imani yako kwenye nini? Yeye alisema kigusa lile vazi. Wewe unajengea wapi? Kila mtu anaweza kajenga imani yake kwenye sehemu ambayo anaona hapa nikifanya hivi tu mimi nimepokea. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu ni jibu. Mwambie Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Lakini pia ili kuweza kupokea hili jibu kutoka kwa Yesu, tunatakiwa tuachane na roho za kulalamika. Sema roho za kulalamika. Sema roho za kulalamika. Unakuta mtu anaomba Yesu amjibu, anaomba huyu jibu afanye kazi, lakini hapo hapo analalamika. Analalamika, mbona mimi naomba kila siku huoni? Oh, mimi nasali kila siku nafunga, ninatoa na sadaka, mbona unione? Unalalamika, unalalamika, unalalamika. Roho za kulalamika Mungu hapendi. Haleluya. Ziliwagharimu sana wana wa Israeli kule jangwani, shauri ya kumlalamikia Mungu. Lazima kuachilia kwamba Mungu, ninajua wewe ndio jibu. Utanijibu lini sijui, utajibuje sijui, lakini kwamba unajibu nina uhakika na najua utajibu. Haleluya. Unamwambia sijui utajibuje, sijui utajibu lini, lakini kwamba utajibu hilo nina uhakika. Hapo umejiachilia kwake. Lakini ukiomba siku mbili siku tatu hakuna majibu, kwa sasa mbona nimeomba, mbona majibu hayaji? Mwambie mwenzako roho za kulalamika hapana. Mwambie roho za kulalamika hapana. Unakuta mtu anamwambia Mungu umeniacha. Mungu mbona unioni? Manake mwambie Mungu ameshakuwa kipofu. Na anakuambia jicho lake linakuona kile uendako. Mungu hunioni. Mungu unisikii. Anajua wewe bado hujajua unachokiomba wewe. Haleluya. Anasema huyu mwanangu huyu bado hajajua anachokitaka nini. Na bado hajajua ninaweza nikafanya nini. Haleluya. Na bado hajajua uwezo wangu ukoje. Ndio maana akiamka asubuhi badala ya kunishukuru anaanza kulalamikia. Haleluya. Kuna clip moja nilionyeshwa ya mshabiki wa Simba anasema jinsi ambavyo wale watani zao wanaomba. Mungu angalia sasa hawa unawapendelea mno, kila siku wanafunga wao tu, wanaenda kimataifa tu, sisi tuko hapa hapa tu. Mungu angalia sasa, Mungu usikii maombi yangu, lakini basi iwe kama upendavyo wewe. Haleluya.
Na ndio mimi nilisikia nikacheka sana, ndio maombi wengi wa Kristo tunavyoombaga. Uongo kweli? Mungu angalia, mimi ninaomba kila siku lakini wewe hujanipa. Mbona fulani kapata? Angalia kaomba kidogo tu. Kwanza kaja kanisani hata hajakaa miezi mingi, lakini mbona kabarikiwa? Mimi niangalie, nimekaa miaka mingi hapa lakini Mungu haunioni. Wewe Mungu, wewe Mungu, Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio maombi tunayoomba kwa Mungu hayo. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa huyu Mungu anasikiaje, analetaje majibu? Huyu Mungu analetaje majibu? Hayo ndio maombi hayo walikuwa wanataniana wale watani wa jadi wale. Anakuambia sisi tukifika kwa Mungu tunapiga tu pasu pasu. Mungu tunaomba tukienda tushinde hizi mechi, tuendelee na mambo. Kamaliza, lakini wewe Mungu wewe angalia. He? Sasa wewe unaomba baada ya kujiombea mwenyewe unaanza kurifaa kwa mwenzio pale. Angalia, alafu siku hizi Mungu nilikuomba hata niongezeke ongezeke nyama kidogo, lakini nyama zenyewe zimegoma. Lakini hebu Mungu angalia, yani yule mwenzangu pale kila siku anazidi kunawiri tu, mimi hata sinene. Haleluya. Mimi nakwambia kuna mtu anakuja, akija kwenye maombi anakuja kuangalia hivi, mbona mimi sinenepi na shida? Haya ndio maombi ya wana wa Mungu. Anaangalia, anafanya ana reference. Ana reference, alafu anamwambia Mungu sasa mimi nina shida gani? Mimi nina matatizo gani lakini? Alafu anasubiri Mungu alete majibu. Mungu anataja majibu kwenye maombi hiyo. Hayo majibu yanashukia wapi? Hayo majibu yanashukia wapi? Wana wa Mungu, hayo ndio aina ya maombi, sio aina ya maombi hiyo. Sema hiyo aina ya maombi ushindwe kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Kemea hiyo aina ya maombi kuanzia sasa, ikemee kabisa. Haleluya. Haleluya. Lazima uachilie kwa Mungu, ukubaliane na majibu ambayo anakutolea. Ukiwa unaenda na moyo kulalamika, hakuna jibu litakalo kuja kwenye maisha yako. Walalamishi hawafanikiwi. Haleluya. Watu ambao kila wakati wanalalamika, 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 hawapigi hatua wala hawezi kufanikiwa kwa sababu kila, yani hata akipewa kidogo ataona kama hajapewa. Haleluya. Akipewa kidogo akamwambia, lakini Mungu mimi nilikuomba elfu, nilikuomba laki, mbona umenipa 10,000? Badala ya kusema Mungu ninashukuru kwa hichi kidogo ulichonipa, ninajua Baba utaniongezea. Mimi lakini niliomba 10,000. Yaani analalamika tu. Every time analalamika, analalamika. Mungu asikize malalamisho. Mwambie mwenzako hasikilizi roho za kulalamika. Mungu hasikilizi roho za kulalamika. Kama wewe ni mlalamishi ndugu yangu, acha leo. Haleluya. Mwambie mwenzako kama wewe una roho ya kulalamika, acha leo. Mwangalie usoni, mwambie acha leo. Mwambie acha kulalamika wewe. Acha kulalamika wewe. Baba yako wa mbinguni hakusikilizi. Ndio maana maombi mengi yanachelewa majibu, majibu yanachelewa kufika, majibu yanachelewa kufika. Kumbe tunalalamika kila wakati. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Lakini acha kulalamika. Lakini acha kunungunika. Acha kulalamika. Acha kunungunika. Yesu ni jibu. Anaweza yote. Anajibu kwa wakati wake. Anajibu kwa namna zake. Anajibu kwa namna zake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usimpangie Mungu namna za kukujibu. Wewe jua yeye ni jibu na atakujibu. Na ukiona umeomba jirani yako amejibiwa kabla yako, usilalamike pia. Wewe ujue amejifungamanisha vipi na Mungu wake. Haleluya. Maana unaweza ukaomba unamuonea, kumbe mwenzako akitoka hapa anakuambia, mimi unajua niko mimi yani hata muda kuomba hata sina. Unajua yani siku hizi niko very busy. Yaani unajua yani kumbe akifika kule akipiga goti lake nusu saa, yuko straight na Mungu wake pale. Hakuna kubabaisha, anaongea na Mungu wake kwa imani kubwa.
Uhusiano wake na Mungu umenyooka. Haleluya. Wewe ukiona unasema lakini kweli unajua siku hizi mambo ni busy. Sasa ukifika pale unaona paraza tu. Kumbe ukifika mwenzako kule haparazi. Haleluya. Wewe ukifika mnajilinganisha, mnatembea tu stories za ukikuta stories na yeye yumo. Ukikuta na yeye na yeye yumo. Wewe unaanza kumdefine kwa zile stories zake. Haleluya. Unasema huyu ni wa kawaida tu huyu. Ukimcheki unamcheki ni wa kawaida tu. Amen. Mwambie mwenzako naona ni wa kawaida tu. Akifika kwa baba yake kule sio wa kawaida. Akiwa kule sirini anasema unapoomba kule sirini si kawaida. Na ashamjulia baba yake jinsi ambavyo akifika kwake aombeje ili apewe. Haleluya. Unashangaa majibu yake yanakuja faster faster. Yamenyooka. Sasa lakini huyu jamaa lakini yuko vipi huyu? Haleluya. Mwambie mwenzako ajipange sawa sawa. Mwambie ajipange sawa sawa. Jibu lipo. Jibu lipo. Na Yesu ana majibu ya kila kitu. Ana majibu ya maswali yote. Ana majibu ya changamoto zote. Ana majibu ya kila changamoto ambayo mwana wa Mungu anayo. Hayo majibu yote Yesu anayo, kwa sababu yeye mwenyewe ndio jibu. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja ajipange sawa sawa, au uhusiano wake na Yesu ukae sawa sawa, ili haya majibu yateremke kwake kwa wepesi. Haleluya. Haleluya. Mwana wa Mungu, haleluya. Mwana wa Mungu, haleluya. Mwana wa Mungu, haleluya. Yesu yupo na anajibu. Yesu yupo na anajibu. Kwa hiyo wewe tengeneza uhusiano wako vizuri na yeye. Unapofika kule wakati unaongea naye, uongee naye ukiwa umenyooka. Usiongee naye kwa kulalamika, usiongee naye kwa kulaumu, usiongee naye kwa kujilinganisha. Ongea naye wewe kama wewe na mambo yako unayatakaje. Haleluya. Kwa hiyo kama nilivyosema, Yesu ana majibu ya mambo mengi, ana majibu ya kila kitu, ana majibu ya changamoto zetu zote ambazo tunazo kwenye maisha. Kwa hiyo mimi sijui una changamoto gani bwana, hapa tulipokaa kila mtu ana changamoto yake tofauti tofauti, lakini hiyo changamoto yako, hilo swali lako, Yesu analo jibu. Yesu analo jibu. Kwa tukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 11. Mathayo 11 mstari wa 28. Mathayo 11 mstari wa 28. Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Mathayo 11 mstari wa 28 inasema, Njoni kwangu ninyi nyote mnao msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kwa hiyo sijui umelemewa na nini, sijui umechoka wapi. Yesu anasema njoo kwangu nitakupumzisha. Maanake analo jibu la hicho kilichokulemea. Haleluya. Ana jibu la hilo lililokulemea, ana jibu la hayo masumbuko ulionayo, ana jibu la hiyo mizigo ambayo shetani amekutwika kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia. Yeye amesema jibu analo, na hilo jibu akikupatia unakwenda kupata pumziko. Haleluya. Kwa hiyo usichoke, Yesu yupo na yuko tayari kutoa huo mzigo wako, yuko tayari kukupumzisha. Unachotakiwa ni kumuita ili aweze kuja kuzitoa hizo shida zako kwa kukuletea majibu ya hiyo changamoto yako. Haleluya. Yesu anamwambia mwenzako, Yesu ana majibu yote. Yesu ana majibu yote. Yesu ana majibu yote. Hata yale mambo ambayo unaona yamekufa. Mwambie hata yale mambo ambayo unaona yamekufa, anayo majibu na hayo majibu yanaweza kuyafufua. Haleluya. Tunajua Yesu amefufua watu wengi kwenye Biblia, si ndio? Yupi ambaye unamfahamu amemfufua? Lazaro, eh? Tusome habari ya Lazaro. Lazaro anapatikana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11. Yesu alimfufua Lazaro. Kwa hiyo kama kuna chochote kimekufa kwenye maisha yako, Yesu anaweza akakifufua. Kama alimfufua Lazaro aliyekufa mpaka akanuka, sasa hicho cha kwako ambacho kimekufa mpaka unaona kimeshatoa na harufu mbaya, Kwake Yesu hicho ni kidogo sana, anaweza kakishughulikia jioni hii na kikafufuka na kikapata harufu nzuri tena kikaendelea mbele. Haleluya. Angalia hiyo Yohana 11. Yohana 11. Yesu anafufua. Yesu ni jibu, hata vilivyokufa anavifufua. Yohana 11, some hapo uone jinsi ambavyo huyu Lazaro alikufa. Yohana sura ya 11. Umefika? Tuanze kusoma, ngoja tuone hapo. Aha. Tuanze mstari wa 14. Mstari wa 11. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, mstari wa 11, rafiki yetu Lazaro amelala, kwani ninakwenda nipate kumwamsha. Hapo ukisoma huko juu unakuta walishamwambia kwamba Yesu, Lazaro amekufa. Yesu akamwambia hapana, rafiki yetu amelala na ninakwenda nipate kumwamsha. Haleluya. Ninakwenda nipate kumwamsha. Kwa hilo lililokufa la kwako Yesu anakwenda kuliamsha jioni ya leo. Unaamini hivyo? Tengeneza imani yako kama yule mama alisema nikigusa lile vazi tu nimepona. Na unasema Mungu, hili lililokufa naomba ukaliamshe siku ya leo likafufuke tena. Haleluya. Lakini Yesu alikuwa akinena habari ya mauti yake, nao walidhani kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini. Haleluya. Lakini na twendeni kwake. Anasema nilifurahi kwamba wakati anakufa sikuwepo ili mpate kuamini. Kumbe kuna mambo mengine Yesu anayaachia yaende hivyo mpaka yaharibike hivyo ili kutengeneza imani yako, ili atakapokuja kutaka kufanya jambo uamini vizuri. Haleluya. Na leo ndio siku yako Yesu kukufanyia jambo katika jina la Yesu. Maana ninaamini kabisa kwamba imani yako imeshakaa sawa sawa mpaka sasa. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wake, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika akamkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Marta na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Marta aliposikia kwamba Yesu amekuja, alikwenda kumlaki. Akamwambia Yesu, Bwana, kama ungaliko hapa ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayemwomba Mungu, Mungu atakupa. Haleluya. Martha akawa na imani nzuri pale. Akamwambia, ndugu yangu kweli amekufa. Ungekuwepo asingekufa, lakini najua kuwa yoyote utakayemwomba Mungu, Mungu atafanya nini? Atakupa. Unaamini kwamba lolote utakalomwomba Mungu atakupa? Kwa jina la Yesu Kristo, unaamini kwamba chochote utakachomwomba Mungu atakupa? Martha aliamini hivyo, akamwambia Yesu hivyo. Basi twende mstari wa 25, anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishiye na kuamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Hilo swali limekuja kwako sasa. Je, unasadiki hayo? Je, unasadiki hayo? Anasema Yesu, mstari wa 25, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi, na kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Haleluya. Maana ukimwamini Mungu mambo yako yataishi. Ukimwamini Mungu mambo yako yatafanya nini? Yataishi. Unaweza ukaona yamekufa kabisa, lakini ukweli lazima yuko Yesu ambaye anajibu, ana uzima na ufufuo. Atayarudishia uzima, atayarudishia uhai na ataendelea kuishi. Haleluya. Je, unasadiki hayo? Yeye alijibu akasema, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Akasadiki hivyo, na sisi jibu hilo tumelitoa, na tunaona ukiendelea kusoma hiyo story yote inaendelea mpaka mwisho, mstari wa 39 hapo. Ukienda mstari wa 39 anasema Yesu akasema, maana alikuwa amekufa amezungushiwa na jiwe. Akaambia, liondoleni hilo jiwe.
Wakamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Haleluya. Ukiamini utauona utukufu wa nani? Manake utayaona hayo majibu ambayo yatakuja kwenye maisha yako. Na hayo majibu yakija kwenye maisha yako, Mungu anapata utukufu. Haleluya. Majibu yanayotoka kwa Mungu ni kwa ajili ya kumpa Mungu mwenyewe utukufu. Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa umenisikia, nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Nasikia hiyo sala ilivyokuwa nzuri. Hiyo ni sala ya mwana wa Mungu. Mwambie mwenzako hiyo ni sala ya mwana wa Mungu. Wakati umesha surrender maisha yako kwa Yesu, ukajiachilia kabisa, unapofika kwa baba yako wakati unasali mwenyewe, haya ndiyo maneno ambayo unaongea naye. Haleluya. Anamwambia Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Hajalalamika, eh? Tuko pamoja? Akamwambia, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami anasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Mungu, ukimwambia Mungu maneno kama hayo, kwani asikujibu haraka haraka? Unaambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu unanisikia, nami najua unanisikia siku zote. Kwa sababu huwezi kusema kwenye maisha kuna siku ambapo kuna mambo ambayo Mungu hajafanya, hujaomba akayafanya. Haleluya. Yapo. Kuna mambo ambayo umeomba na Mungu hajafanya. Si yapo ambayo umepata majibu. Kama umepata majibu, maana si kwamba Mungu amesikia. Si maana ni kwamba Mungu amekusikia. Kwa hiyo unapokwenda kwake unaanza kumshukuru kwa hayo ambayo amekusikia na akakujibu. Maana unamwambia, Baba, ninakushukuru maana wewe najua unanisikia nikuombapo. Na ninaamini kwamba unanisikia siku zote. Mungu lazima afurahiwe na mtu kama huyo. Haleluya. Hiyo sala uiweke kwenye moyo wako. Unapokwenda kwa wewe usianze kumwambia Mungu, lakini uende kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Na ninakushukuru kwa sababu unanisikia siku zote. Haleluya. Haleluya. Basi tunaendelea hapo 42. Lakini kwa ajili ya mkutano huo uliohudhuria akasema, nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Aliposema maneno hayo akamwambia Lazaro, njoo huku nje. Aliyekuwa amekufa anakanuka. Mstari wa 44 anasema akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni, mikono na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Ndio maana nakwambia jibu lipo. Hayo ambayo unaona yamekufa, hayo ambayo unaona yananuka, hayo unaona ambayo hayafai, jibu lipo. Mwambie mwenzako jibu lipo. Mwambie mwenzako jibu lipo. Wewe amini kwamba Mungu anasikia. Amini kwamba Mungu anaweza. Amini kwamba yeye ni ufufuo na uzima. Anaweza akayafufua hayo yote. Anaweza akafufua na akarudishia uzima. Kama ni biashara unaona inakufa ama imeshakufa kabisa, yuko Yesu ambaye anaweza akaifufua tena. Haleluya. Yuko Yesu ambaye anaweza akaifufua tena. Kuna wengine hisia zao zimekufa. Hisia zimekufa. Hana hisia yoyote, yuko zii. Haleluya. Yesu anaweza akazifufua tena. Haleluya. Yesu ana uwezo wa kufufua chochote. Mengine mahusiano yao yamekufa, Yesu anaweza akayafufua tena. Ni kipi kimekufa kwenye maisha yako? Yesu yupo. Yesu ambaye ni jibu yupo na anaweza akafufua kama alivyomfufua Lazaro. Ukisoma kwenye Marko, ile Marko 5 ukiendelea pale, alimfufua yule binti ya Yairo ambaye alikuwa ameshakufa na alimfufua pia. Anaweza akafufua hata hayo ambayo unayaona yamekufa kwenye maisha. Haleluya. Wewe unachohitaji ni uamini kama alivyosema, unasadiki. Ukisadiki, ukiamini, utauona utukufu wa Mungu. Na huo utukufu wa Mungu ni hapa pale ambapo yale ambayo yamekufa Bwana atakapokwenda kuyafufua. Haleluya. Haleluya. Mpigie makofi na vigelegele huyu Yesu ambaye ni jibu. Na wakati ninayasema haya, wewe endelea kufikiri kwenye maisha yako kuna mambo yapi ambayo yanahitaji majibu. Kuna yapi ambayo yanahitaji majibu, kwa sababu leo ni siku ambayo Mungu ameiteua maalum kwa ajili ya hayo majibu. Haleluya. Ndio maana akaja na ujumbe unaosema Yesu ni jibu. Maana yake liko jibu kwa hayo maswali ambayo umekuwa nayo, na wewe hayo maswali uyaweke wazi wazi kabisa kwake, Na ukimwambia ninaamini, naamini utasikia na utanijibu haya maswali yangu. Haleluya. Maana amesema njooni kwangu nami nitawapumzisha. Yesu yuko tayari kukupumzisha na huo mzigo wa maswali na huo mzigo wa hayo yote ambayo yanakutatiza kwa kukuletea majibu yake katika jina la Yesu. Amina. Amen. Amen. Yesu ni jibu. Mwambie mwenzako Yesu ni jibu. Mwambie mwenzako Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Tumetembea hii tunaposema kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema, ni habari za majibu ya Yesu, ya huyu Yesu ambaye ni jibu, si ndio? Jumapili tunaona jinsi ambavyo Yesu alijibu kupitia Roho wa Mungu kwa wale maadui ambao walikuwa wanamfuatia Daudi na Samueli. Tukaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alitumwa na alipoenda kuwashukia akabadilisha, akaleta jibu. Alileta jibu kwa kina Daudi kwamba usiogope, hawa maadui ni watu wadogo sana, naweza nikawashughulikia kwa namna nyingi. Haleluya. Na lile jibu liliposhuka pale akawashughulikia kwa namna ambayo hawakutarajia kama wangeshughulikiwa vile. Ile ilikuwa namna nzuri sana. Amen. Ndipo ambavyo hata maadui zako wanaokutatiza, lipo jibu ambaye ni Yesu, anaweza akawashughulikia kwa namna ambayo hawataamini macho yao. Haleluya, wana wa Mungu. Sema Yesu ni jibu. Sema Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Lakini kama kuna mambo ambayo unafanya na unaona hupati, tulijifunza pia wiki ile nyingine iliyopita. Yesu ni jibu la kukosa. Akija ana majibu ya wewe kukufanya upate. Haleluya. Anayo majibu ya kukuwezesha kupata. Tunawaona akina Simoni ambao walikuwa wamevua usiku kucha, wamefanya kazi usiku kucha, hawakupata kitu. Lakini walipokutana na Yesu ambaye ni jibu, wakapata majibu na wakapata mpaka wakashindwa kuvuta chombo chao, ikabidi waombe msaada. Ni kipi ambacho Yesu hawezi kukupa? Ni kipi ambacho Yesu hawezi kukupa? Hakipo. Hata kama umekifanya kazi, umekihangaikia, umehangaika, umehangaika, hujafanikiwa, leo nakutangazia na kukwambia kwamba Yesu jibu yupo. Yesu jibu yupo. Anaweza kukufanya upate na ukapata kiwango cha kujaa na kusukwasukwa. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Usisononeke. Usisononeke. Jibu lipo. Jibu lipo. Unaamini kwamba jibu lipo? Imani yako imekaa sawa sawa kwamba majibu yapo? Una changamoto ipi ambayo inakutatiza? Jibu lipo. Haleluya. Jibu, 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 jibu kwa ujasiri. Jibu, jibu, jibu. Kama ni ugonjwa, ukisoma kwenye Marko 1, Yesu aliponya wagonjwa wote. Kuna ugonjwa gani ambao Yesu hawezi kuponya? Anakosa jibu kwenye eneo la afya? Hakosi. Haleluya. Ukisema ninasumbuliwa na maroho yananitesa, yananitesa, anakosa jibu kwenye mapepo? Kuna pepo likutana na Yesu likabaki? Kuna pepo likutana na Yesu likabaki? Hapana. Mwambie mwenzako jibu lipo. Jibu lipo. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Jibu lipo. Jibu lipo. Usikae umesononeka na hiyo habari inayokutesa. Jibu lipo. Na jibu limekuja leo. Na jibu limefika kwako leo. Na jibu limefika jioni ya leo. Leo ni siku yako ya kupokea majibu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Leo ni siku ya kupokea majibu. Amen. Sema, shangilia majibu kwanza. Shangilia majibu ambayo Baba anakwenda kuachilia jioni ya leo. Shangilia majibu ambayo Baba anakwenda kuachilia kwako jioni ya leo. Shangilia majibu, shangilia majibu, shangilia majibu. Nakwambia kuna wengine majibu yao tayari yameshaanza kupigwa tiki namna hii. Yanapigwa tiki namna hii, yanapigwa tiki namna hii. Na hilo upate, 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 na hilo upate. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Leo ni siku ya kupokea majibu. Leo ni siku ya kupokea majibu.
Amen.
Kwa sababu jibu yupo.
Amen.
Jibu yupo. Jibu yupo. Na leo tunakwenda kupokea majibu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo usihofu. Usihofu. Yuko jibu ambaye anaweza akashuka kama moto, akalamba vyote vinavyokutatiza hapo, fa. Habari imeisha. Haleluya. Si tunajua yule Yesu jibu aliyeshughulika kwa Elia.
Ndio Yesu yule yule wa enzi zile, ndio huyo huyo ndio tunaye sasa hapa. Haleluya. Yule aliyekuwa kule, yule yule ambaye Elia wale wachawi wale walikuwa wanamtishia tishia Elia. Sijui nani anakutishia tishia. Haleluya. Mimi sijui nani anakutishia tishia. Sijui ni pepo lipi linakutishia tishia. Sijui ni nani anakutishia tishia. Haleluya. Wana wa Mungu lazima tutembee kijasiri. Tujue Yesu yupo ni jibu, na kama una majibu yote unatembea kwa hofu zipi? Maanake una majibu ya usalama wako pia, una majibu ya ustawi wako, una majibu. Haleluya. Tutembea kama watu tunaojua kwamba tunatembea na mwenye jibu na majibu yamo. Wale walikusanyika watu 400, wewe wangapi wamekukusanyikia? Hata kama wakiwa maelfu. Akawaambia haya, wekeni hapo na nyie tufanye tuone, tumuone huyo Mungu ajibuye ni yupi. Haleluya. Wewe una Mungu yupi? Una Mungu yupi? Una Mungu anayejibu au Mungu asiyejibu? Una Mungu anayejibu au Mungu asiyejibu? Una Mungu wa Elia au Mungu wale wa sijui wa nani wale? Mungu wa Elia anajibu kwa moto. Mungu wa Elia anajibu kwa moto, akishuka habakizi. Haleluya. Akishuka habakizi. Kwa hiyo hao wanaojipanga kuharibu hiyo ndoa yako, hao wanaojipanga kuharibu hiyo biashara yako, hao wanaojipanga kuharibu hiyo amani yako, hao wanaojipanga kukutafuna hiyo afya yako, watangazie kwamba ninaye Mungu anayejibu kwa moto.
Amen.
Akijibu anawamaliza wote, anawalamba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akishuka analamba, abakizi kitu.
Amen.
Bwana wa Mungu, unajua wewe ni mtu wa thamani sana. Hebu ujione hivyo kwamba usitembee kwa mashaka mashaka, usitembee kwa hofu hofu. Naongea na mtu ambaye anajiamini, anajielewa. Hebu anayejielewa hivyo kwamba yeye ni mtu ambaye hapaswi kutembea kimashaka mashaka, kwa sababu ndani yake yuko jibu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ndani yake yuko jibu ambaye ni Yesu, ambaye akijibu anaweza akajibu kwa moto, anaweza akajibu kwa radi, anaweza akajibu kwa tetemeko, anaweza akajibu kwa upanga, anaweza akajibu kwa kuvua watu akawabakiza uchi, anaweza akajibu kwa kupiga watu upofu.
Amen. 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 Yes.
Kwa nini uogope ukipita barabarani? Haleluya.
Amen.
Shetani kazi yake anatupigia kelele nje ya geti. Yaani ukiona hapa kwenye afya yako unatikiswa tikiswa, unatikiswa tikiswa, ni kelele za nje ya geti, ili ukate tamaa, ili upunguze imani yako kwa huyo ambaye ni jibu, ili aweze kukupiga sawa sawa. Na kuambia hicho kinachoendelea kwenye maisha yako ni ili ukate tamaa, apate mlango wa kukupiga vizuri. Haleluya. Anaona kwamba amekwenda, amefika sehemu, amegota, hajaweza kufikia lile lengo lake analolitaka huyo shetani na mawakala wake. Kwa hiyo analeta vurugu vurugu za hapa na pale, vurugu vurugu za hapa na pale, ili ukate tamaa, useme, uanze kulalamika, Mungu umeniacha, Mungu angalia. Anachosubiri ni hicho tu. Ukishaanza hapo anasema yes, umefungua mlango, anaingia ili aweze kutimiza ile nia yake hasa alionayo kwako. Haleluya. Ukiona vurugu kwenye maisha, mwambie hizo ni kelele za nje ya geti. Sikufungulii geti, uingie ndani. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni sawa sawa, anafika pale geti lako limefungwa, anaanza ngongo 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 ngongo. Haleluya. Ukisikia hiyo ngongo ngongo, ukisikiza waga tunasikizaga vidole. Unajua ukisikia ngongo ngongo unajua huyu atakuwa ni fulani anagonga. Sasa kwa shetani za kwake zinajulikana kabisa kwamba hizi ni vurugu za shetani. Kwa hiyo vidole vyake kwenye geti vinajulikana, hivi ni vya nani vinagonga hapa. Haleluya. Ukivisikia hivyo vidole kwenye geti unajua huyu ni shetani, jamaa kashatuma mawakala aje kunisumbua hapo. Naambia hizo ni kelele za nje ya geti, hakufungulii mtu hapa. Haleluya. Haleluya. Maana ukifungua akiingia ndani ameshatekeleza cha kuja kukifanya. Wana wa Mungu, tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Unaye jibu ndani yako. Unaye aliyejibu ndani yako. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko.
Malizia. Aliyeko ndani yako ni mkubwa kuliko aliye afadhali. Wewe naona umeamua kutengeneza imekaa vizuri zaidi. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko kelele za nje ya geti. Kwa hiyo unaweza kukuta una kaugonjwa kana kufinya finya tu, kana kufinya tu, kana kufinya. Sasa hivi ina shida gani? Kwambia kelele za nje ya geti. Sikufungulii geti ili uje unimalize. Maana yake unakuta unasikia nina dalili zote za ugonjwa huu. Yaani kabisa anasubiri ukiri kwamba unajua ninaumwa. Ndicho anachosubiri ukiri hapo. Haleluya. Ukiangalia dalili sasa hizi dalili zote hizi za sukari. Yaani ni sukari kabisa. Anasubiri useme unajua nina kisukari. Ukimaliza hapo kapiga. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia una dalili zote unasema hii ni pressure 100 100. Yaani ukienda anasubiri useme unajua nina pressure ili aingize hiyo pressure upate. Bwana Mungu, tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Unaweza ukajikuta una shida ukiangalia kuna watu wengine wamepata dalili mpaka yaani anaona dalili kabisa hii ni kansa imesha. Hii ilivyo ni kansa. Kumbe jamaa ameshaitengeneza ile picha pale. Kelele za nje ya geti hizo zinasubiri useme I say unajua ni kama naona nimepata na kansa. Afu yasema very good, then you have it. Haleluya. Anachosubiri ukiri hiyo kelele, ufungue geti, apige muhuri. Akipiga muhuri ndio unaanza kuhangaika sasa. Haleluya. Sema katika jina la Yesu hatutafungua ya mageti. Hatutafungua geti. Haleluya. Kwa hiyo usipate shida hizo changamoto, uziambie wewe ni kelele ya nje ya sikufungulii mlango. Utapiga kelele hapo wewe, ukichoka ondoka. Haleluya. Sio mtu anaweza akapiga geti anagonga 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 akichoka. Kabisa. Akichoka anafanya nini? Anasepa. Haleluya. Anafanya nini?
Anasepa.
Anasepa zake. Wewe unaendelea zako na Yesu wako ukiwa mzima. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema sionewi shetani. Sionewi. Ninaye jibu. Ninaye jibu. Na Mungu ni mzuri sana, anakuambia uko salama na utaendelea kuwa salama. Sasa ukishaambiwa uko salama na utaendelea kuwa salama, kelele zikija unaziambia nini? Wewe niko salama na nitaendelea kuwa salama. Wewe piga kelele, ukichoka sepa.
Amen.
Haleluya. Huo ndio ujasiri wa wana wa Mungu.
Amen.
Lazima tutembee kifua mbele. Ukiwa na Yesu unaringa mbele, ndiyo jibu la majibu yote.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Uko tayari kupokea majibu yako? Uko tayari kupokea majibu yako?
Amen. Amen.
Uko tayari? Nataka nione mtu ambaye yuko tayari na ameshatengeneza imani.
Amen. Amen.
Nataka nione huyo mtu, nataka nione huyo mtu ambaye yuko tayari na ameshatengeneza hiyo imani kwamba leo shetani, nimegundua una tabia ya kunipigia makelele kwenye geti yangu, na sasa nimeamua sikufungulii geti kwa sababu vidole vyako navijua. Ukigonga najua hivi hizi kucha ni za kwako. Hili ni sauti linalokoroba vibaya ni la kwako. Ninajua kwamba ni wewe unagonga na mimi nimeshakushtukia, sitafungua geti. Kama kuna mtu wa namna hiyo anasema hivyo, apige makofi mengi na vigelegele, huku akirukaruka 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 akisema, akirukaruka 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 akirukaruka, anamwambia shetani, nimegundua siri mwenzako, nimegundua siri mwenzako.
Amen. Amen.
Kumbe ndio tabia yako hiyo eh. Kumbe ndio tabia yako kunitesa hiyo. Nakosa usingizi, kumbe ni kelele za nje ya geti. Ninakosa amani, kumbe ni kelele za nje ya geti. Ninakosa furaha, kumbe ni kelele za nje ya geti. Wewe shetani, nimekugundua. Huna lolote, huna chochote. Sina, huwezi kunikosesha furaha yangu tena. Huwezi kunikosesha amani yangu tena. Hizo kelele za nje ya geti hazina maana kwangu tena.
Amen.
Nimegundua siri shetani.
Amen.
Huniwezi tena.
Amen.
Ninaye jibu ambaye ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimegundua siri mwenzenu. Haleluya. Kuna mtu amegundua siri mahali hapa?
Amen.
Kuna mtu amegundua siri mahali hapa? Kuna mtu amegundua siri mahali hapa?
Amen. Amen.
Nakwambia hiyo siri yenyewe uliyogundua tayari ni jibu umepokea.
Hiyo siri ambayo umeigundua tayari ni jibu umepokea. Maana kwa kugundua hiyo siri kuna matatizo mengi sana yanakwenda kuondoka kwenye maisha yako. Kuna kunyong'onyea kwingi kunaenda kuondoka kwenye maisha yako. Kuna sijui nikwambie nini. Zile kunyong'onyea, huzuni, kama kila saa mtu kimwa kila saa kama vile kapigwa kila wakati. Unajua kuna watu ambao kila saa wako kama vile wamepigwa. Hakuna furaha usoni, hakuna amani, furaha kila saa hadi uso mpaka mtu unaanza kuzeeka kabla ya wakati. Kumbe unazeeka kwa sababu ya kelele nje ya geti. Haleluya. Kwa nini uzeeshwe na kelele za nje ya geti? Wakati kwa Yesu tunakwenda utukufu hadi utukufu. Maana yake kila wakati unatakiwa uwe kijana. Kila wakati kijana. Kila wakati lazima ung'ae. Kila wakati lazima upendeze.
Amen.
Kwa nini kelele za nje ya geti zikunyime raha?
Amen.
Uzeeke. Wakati wanasema uzee mwisho wapi? Hapa hakuna mzee kabisa. Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu hakuna wazee. Kuna vijana wanaopaa juu kwa mwendo kama kurungu, wanatembea kama kurungu, wanapanda juu, wanapaa juu kama tai.
Amen.
Haleluya. Wewe umezeeka unapandaje juu kama tai? Hakuna wazee kwa Yesu Bwana. Ndio maana ukiwa kwa Yesu mpaka una miaka 80 una mawazo ya kujenga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa kwa Yesu mpaka una miaka 90, ndio maana unashangaa mtu huyu anawaza kufungua biashara. Miaka 90 biashara upeleke wapi? Ni kijana huko ndani, uzee unaonekana nje tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usije ukamkagua mtu kwa mvi, unamkagua mtu kwa maono. Ujue mtu kijana mzee.
Amen.
Kwa Yesu hakuna wazee. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andaa moyo wako kupokea majibu yako. Andaa moyo wako kupokea majibu yako. Jua Yesu yupo na amejipanga kukusurprise leo. Amejipanga kukusurprise leo. Ana surprise yako leo. Ana surprise yako leo.
Amen.
Weka moyo wako sawa sawa kwamba Yesu, sasa niko tayari kupokea. Surrender kwake. Surrender kwake totally. Sio partially, totally. Yaani achia kila mahali. Kama vile ambavyo unamwambiaga Yesu pita vyumba vyote. Usimwekee limit kwamba pita kote kasoro hichi. Mwambie pita kote, kagua kote. Mimi niko tayari kupokea hiyo surprise ulionayo kwa ajili yangu. Niko tayari kuachilia kupokea hayo majibu ulioniletea siku ya leo. Mengine nimeyasubiri kwa muda mrefu kama yule mama miaka 12, lakini najua Bwana Yesu leo na majibu kwa ajili yangu. Na mimi nimejiachilia kabisa kwako. Ninataka kupokea hayo majibu pamoja na hiyo surprise ulionayo kwa ajili yangu. Surrender kwake kabisa. Yaani sahau yote. Mwambie Yesu, nimejiachilia kwako. Nimejiachilia kwako. Nimejiachilia kwako. Nimejiachilia kwako. Nimejiachilia kwako. Nimejiachilia kwako.
Amen.
Nimejiachilia kwako.
Amen. Ni wewe